Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumshusha kichambo, lakini pia kumchana makavu mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Hii ni baada ya Juma Lokole bana siku ya jana kuonekana kwamba kama vile amefurahishwa na kitendo cha mwanadada Zuchu kuandika ujumbe wa kuachana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter, mwanadada Mange Kimambi ameandika kusema kwamba sasa ufurahi kwa maana kwamba Zuchu ameondoka kwa Diamond ili ulisi mikoba ya Zuchu, kwa sababu muda mrefu nimekuwa nikizungumza juu ya wewe kutoka na bwana mkubwa Diamond kimahusiano, watu wengi wamekuwa wakinirusha sana maneno. Sasa mwanaume mzima ovyo, mwanaume hawezi kufurahia kuona mwanaume ameachana na mwanamke. Ndipo kama ikionekana kwamba mwanaume anafurahia kuona mwanaume mwenzie amemwacha mwanamke, basi itoshe tu kusema kwamba huenda yule mwanaume anatoka na yeye. Na mara kadhaa nimekuwa nikizungumza kwa mtandao wa kijamii kwamba umekuwa ukitoka na bwana mkubwa Diamond kwa muda mrefu, watu wamekuwa wakinibishia, na hata hiyo lenji Diamond alikuhonga, na ni kitu ambacho hakina siri, kwa maana kwamba nimekuwa nikifahamu mambo mengi kuhusu wewe, lakini pia nimekuwa nikifahamu mambo mengi kumhusu huyo Diamond ambaye ni mkurugenzi wenu. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kuondoka kwa Diamond, wewe umefurahishwa nacho, kwa maana kwamba endelea kuwa na bwana mkubwa Diamond. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter juu hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Mange Kimambi ameongezea kwa kusema ya kwamba mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kwamba Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano, lakini watu wengi mmekuwa mkinibishia. Hata hiki ambacho kimeonekana kwa Diamond na Zuchu, itoshe tu kusema kwamba wameamua kumaliza huu utata, kwa sababu tayari hii kiki yao ambayo wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu takriban miaka mitatu imeanza kuchuja, kwa maana kwamba wanatafuta trending nyingine ili waweze kuja kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa hili imeonekana kwamba kama vile watu wamewafungia sana vioo, kuonekana kwamba wameshaizoea hii kiki yao. Pia Mange Kimambi alizungumzia hilo swala baada ya mwanadada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story siku ya jana kuachia bonge moja la caption ambayo limeonekana kwamba kama vile na Diamond bana mapenzi yao tayari yamesha break up. Labda nikusogezee tu ujumbe ambao ameandika mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Huenda ikawa labda hii trending ambayo imekuwa ikitrend hivi sasa kumhusu Zuchu na Diamond bana kuachana, huenda ikawa labda haukuisikia. Kwa hiyo sisi kama Bio Media tuko hapa kukusogezea habari kamili juu ya hii taarifa ambayo imekuwa ikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story ameandika caption ambayo ilikuwa ikiandikwa ya kwamba after 3 years of dating me and Nasibu, we have positively decided to call it quit. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my God, my good people for your endless positive support, as my man focus now is healing and my career. You are sincere Zuchu. Alimaliza kuzungumza mwanadada Zuchu akiwa na maana kwamba takriban miaka mitatu amekuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Sasa ifikie tu wakati wa kwamba tayari aseme ya kwamba imetosha na kila mtu afanye mambo yake. Na kingine ambacho alizungumza Zuchu ni kwamba wana project ambayo yeye na Diamond wanaifanya, kwa hiyo watu wasije wakaja wakaimiss hiyo project yao. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pia amekizungumza Zuchu, dhahiri shahiri kwamba imeonyesha kwamba yeye na bwana mkubwa Diamond kwa miaka mitatu ambayo amekuwa katika mahusiano ameona kwamba inatosha. Sasa baada ya Zuchu kuandika ujumbe bwana, tuliona bwana mkubwa Juma Lokole bana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye pia upande wa Insta story aliandika caption ambayo imeonekana kwamba kama vile amefurahishwa hivi na kitendo cha bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu ku break up mahusiano yao kwa kusema kwamba afadhali tuishi kwa amani. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza bwana mkubwa Juma Lokole kusema kwamba afadhali waishi kwa amani, imetia ukakasi kidogo kwa baadhi ya mashabiki kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na mzee mzima Juma Lokole. Na kipindi fulani hivi tuliona Zuchu na Juma Lokole walikuwa wakirushana sana maneno kwa mtandao wa kijamii, kwa maana kwamba kama vile kulikuwa kuna beef hivi ambayo ilikuwa ikiendelea baina ya Zuchu na mzee mzima Juma Lokole. Na Mange Kimambi alisha kutoboa siri kusema kwamba Zuchu na Juma Lokole bana wana ugomvi, na ugomvi wao mkubwa ni kumgombania bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba mzee mzima Juma Lokole kumbe bana anatoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake. Kwa hiyo kitendo cha mwanadada Zuchu kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond kimekuwa kikimkera sana bwana mkubwa Juma Lokole, ndio maana wamekuwa wakitengeneza bifu baina yake na mwanadada Zuchu, na bifu lao bana kiukweli lilikuwa likidumu kwa muda mrefu sana mpaka watu kuanza kumwamini Mange kusema kwamba ni kweli bana hiki ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi bana ni kitu cha kweli, kwa maana kwamba yeye Juma Lokole ni mwanaume. Sasa kuna haja gani ya kuanza kuzozana kwenye mitandao ya kijamii na mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na mwanaume mwingine? Kudhihirisha kwamba huenda ni kweli Mange Kimambi kile ambacho amekuwa akizungumza kumhusu Juma Lokole na Zuchu bana, wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamond. Sasa hili limedhihirika siku ya jana baada ya Juma Lokole kuonekana kwamba kama vile amefurahia hivi kitendo cha mwanadada Zuchu ku announce ya kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond takriban miaka 3. Ameona kwamba kila mtu aendelee na maisha yake, lakini project zao zinaendelea kama kawaida, kwa maana kwamba mashabiki zao waendelee kufuatilia project zao yeye na Diamond, lakini katika zima la mahusiano tena Diamond na Zuchu wamesha break up. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba hii ni kama mara ya tatu sasa mwanadada Zuchu ana announce kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba ameachana na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona alitangaza pia kusema kwamba ameachana na Diamond na aliondoka kwenda kwa Zanzibar. Baadaye tukija tukaona kwamba walimaliza tofauti zao, kwa maana kwamba kila mtu alimuomba msamaha mwenzio akamalizana. Lakini mara ya pili tuliona kwamba waligombana tena Zuchu na Diamond, na mpaka Zuchu aliannounce kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika kumdhalilisha mwanadada Zuchu mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Baadaye tukija tukaona kwamba mama yake na Zuchu aliingilia kati ile swala na kusema kwamba hatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo hata hiki ambacho kimetokea wala hatambui ugomvi wa Zuchu na Diamond. Mpaka baadaye tukija tukaona kwamba Zuchu na Diamond wakaja wakarudiana, kwa kwamba walimaliza tofauti zao, na Zuchu aliandika mtandao wa kijamii kusema kwamba haitakaa itokee tena yeye na Diamond wakagombana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea mara ya tatu, dhahiri shahiri kwamba huenda ikawa labda wanatafuta tu trending mtandao wa kijamii. Na kumbuka kwamba kipindi fulani hivi Zuchu alitangaza ujio wa albamu yake ya kwanza hapo Wasafi. Kwa hiyo huenda ikawa labda wapo katika project ya kuiachia albamu ya mwanadada Zuchu, kwa sababu ni muda mrefu kidogo tokea tutangazia kwamba ataleta albamu yake. Kwa hiyo huenda ikawa labda anatafuta attention tu kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuiachia hiyo albamu yake. Ni kauli ambazo zimezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kutrend. Kwa hiyo bado mashabiki wamekuwa kama vile hawaamini vijui kile ambacho kinaendelea, kwa sababu wameshawazoea Diamond na Zuchu mara kadhaa wamekuwa wakitangaza kwa mitandao ya kijamii kwamba wanagombana afu baadaye wanakuja wanapatana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho pia kimekuwa kiendelea, baadhi ya mashabiki bado hawaamini juu hiki ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii. Lakini baada ya mwanadada Mange Kimambi kumshushia kichambo vizima Juma Lokole, pia naye pia ameweka msumari kwa kugongelea kusema kwamba Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho kinaonekana, mashabiki msiwe pumbavu, msiwe watu wa kupumbazwa juu hiki ambacho anakifanya Diamond na Zuchu. Dhahiri shahiri kwamba msiwafuatilie hiki kiao, kuna kitu ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond na Zuchu hawapo katika mahusiano. Lakini pia ukiunganisha mama mzazi wa Zuchu lakini pia mama yake na Diamond, mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Zuchu na Diamond hawapo katika mahusiano, na hiki kiao ambacho amekuwa kitrend kila siku mtandao kijamii akitengeneza, itoshe tu kusema ya kwamba isiwe inafuatiliwa, kwa sababu ni jambo ambalo la muda mrefu amelitengeneza kutafuta attention kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Bio Media, juu hiki ambacho nimekusogezea, unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wameachana na unaamini kwamba ni kweli Diamond na Zuchu hawatarudiana? Lakini pia unaweza ka drop your comment hapo chini kama unaamini kile ambacho nimezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Diamond na Zuchu hapo katika mahusiano. Una nini ambacho unakiamini juu ya haya ambayo nimekusogezea? Ukidrop your comment hapo chini tapo tuna video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.